Yes, mtazamaji wa Data Sports, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no blah blah. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Karibu na tunapiga story na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Bwana kubwa zaidi bwana David Kameta Duchu amerejea tena kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesafiri na klabu hiyo wekundu wa Msimbazi Simba kutoka Dar es Salaam mpaka Uturuki kwa ajili ya kuweka kambi ya kujiandaa na msimu unaofuata. Maswali yamekuwa mengi kidogo kwa baadhi ya wadau wanaoji, vipi nafasi yake iko vipi? Na mimi nikaona ni vyema leo hii nipige story na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, tuambie kwanza, Ramadhani Mbwaduke yeye anamtazamaje mchezaji huyo baada ya kuwa nje kidogo na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na leo hii amerejea kwenye hiko kikosi, tutarajie nini kutoka kwake? Anaweza kupenya moja kwa moja kujiunga na kikosi hicho kwenye ile first 11 ya Robertinho, na nini kifanyike ili aweze kuwa bora zaidi? Muda ni wako Ramadhani Mbwaduke.
Yes. David Kameta almaarufu kama Duchu ni mchezaji ambaye inafahamika ni mchezaji wa Simba ambaye walikuwa wamemtoa kwa mkopo katika timu za Geita Gold, baadaye akaenda Mtibwa Sugar, hatimaye amerejea nyumbani, ametambulishwa rasmi. Sasa wengine wanashangaa inakuwaje, tulikuwa tunatarajia labda sijui mchezaji kutoka wapi, yaani kwa maana kwamba baadhi kama unavyosema Cisco walikuwa wanatarajia kile kishindo kama ilivyokuwa kwa kina Kramo, Onana, Che Malone Fondoh na wengineo ambao si wa Tanzania. Lakini ukweli ni kwamba watazamaji wako Bwana Cisco na wewe mwenyewe unapaswa kukumbuka kwamba idadi ya wachezaji wa kigeni kwa mfano katika kanuni za ligi kuu msimu uliomalizika ni 12. Maana yake ni nini? Maana yake kama kuna nafasi wachezaji wa ndani ambao nao wameambiwa thank you, lazima kuwe na replacement zake, lazima kuwe na mbadala. Sasa mbadala lazima wawe wachezaji sahihi wanaoendana vizuri na Simba na malengo yake ya kwenda kuwakilisha vyema taifa katika michuano ya Super League Africa, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kutetea kurejesha jitihada za kurejesha taji la ligi kuu Tanzania bara ambalo kwa misimu miwili iliyopita limetwaliwa na watani zao jadi Yanga, lakini pia kombe la shirikisho la Azam, lakini pia ngao ya jamii na michuano mingine ambayo Simba watashiriki katika msimu wa 23-24. David Kameta Duchu, beki wa kulia, beki mwenye urefu wa futi 5 na inchi 7, lakini ambaye Disemba 12 mwaka huu anatimiza miaka 23, kwa sababu alizaliwa Disemba mwaka 2001. Akitokea Mtibwa Sugar, hakika anaweza akawa mchezaji sahihi wa kwenda kusaidiana na wale waliopo, kwa sababu Kameta kote huko alikopita, hata kabla hajatua Simba yenyewe akitokea Lipuli ya Iringa, alikuwa makali yake ni pamoja na namna ya kupandisha mashambulizi katika kusaidia mashambulizi ya timu pinzani, akiongeza mapana ya uwanja kupitia upande wa kulia na kuwapa fursa mawinga wa upande wa kulia kuingia ndani wakiwa kama supportive striker, washambuliaji wasaidizi, kisha yeye amwage majalo, wakati mwingine akiingia mwenyewe na kujaribu kufanya attempts, kufanya majaribio ya kufunga. Ndivyo anavyofahamika, na kikubwa zaidi ni juu ya nishati aliyonayo. Mara zote huwa anapanda na kushuka katika dakika zote 90. Hiki ndicho ambacho huwavutia walimu wengi, ikiwamo Simba ambao walivutika naye wakati akionyesha kiwango hicho akiwa na Lipuli na kumpa mkataba wa awali ulikuwa ni miaka 3. Lakini baada ya kuwa naye kwa kuona kana kwamba bado ni kijana mdogo anaweza kwenda kuimarisha zaidi kiwango chake kwingine kabla kurejea Simba, ndipo akaenda Geita Gold, baadaye Mtibwa Sugar, na hatimaye Simba wanaona kana kwamba tayari kijana ameiva kwa ajili ya kuwatumikia wekundu wa Msimbazi Simba msimu wa 23-24. Na ni kweli, kwa mfano katika msimu uliomalizika hivi karibuni 22-23 akiwa Mtibwa Sugar alionyesha zile cheche zake, alionyesha uwezo wake na kuonekana kana kwamba sasa ile kitu anasema maturity level, kiwango cha ukomavu ule ni kwamba kimefikia pazuri kiasi cha kuweza kuitumikia Simba na kukabiliana na shinikizo ndani ya kikosi cha Simba ambacho mashabiki wake siku zote wanataka wachezaji wao wacheze katika kiwango bora karibu katika kila mechi na sio baadhi ya mechi. Duchu akiwa Mtibwa Sugar msimu uliokamilika amecheza mechi 15. Katika mechi 15 amecheza dakika 1267. Kwenye dakika hizo 1267 Duchu amefunga bao moja, lakini pia ametoa pasi saidizi ya bao moja. Kwa bahati mbaya sana timu yake ya Mtibwa aliyotoka kuitumikia ilimaliza ya 10 kwenye msimamo. Mwishoni ilikuwa chupu chupu inapambana ili isije ikaangukia kwenye playoff, na hatimaye ilikuja kufanikiwa kutoangukia kwenye kikombe hicho cha kucheza playoff au kuteremka daraja. Lakini Tukiyasema hayo kuhusu ubora wa Duchu na kwamba ni nyakati sahihi kurejea katika Simba, si vibaya pia kukumbushia changamoto ambazo atakumbana nazo ndani ya kikosi cha Simba. Kwa sababu kwa kujiuliza, kwa mfano, akiwa katika timu ya Mtibwa Sugar ambayo ushindani wake pengine hauwezi ukawa sawa na Simba anayoiendea sasa. Simba ambayo ni timu yake, lakini hivi sasa sio kama Simba ile ambayo ilimtoa kwa mkopo misimu karibu miwili nyuma iliyopita. Kwa sababu Simba hii ya sasa, anazungumzia Simba ya saba kwa ubora kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ndiyo anayoiendea sasa ikiwa na pointi 24. Ni Simba ambayo kila uchao katika utambulisho wa wachezaji vinaletwa vyuma, hasa wachezaji wenye profile kubwa akiwamo Che Malone Fondoh tulitoka kusema, nahodha wa timu ya taifa ya Cameroon ile ya wachezaji wa ligi za ndani iliyotoka kushiriki CHAN, nahodha katika timu yake aliyotoka ya Coton Sports ambayo imetoka kutoa ubingwa wa Kameruni, ndiye MVP, mchezaji bora wa ligi ya Kameruni. Lakini pia kuna vifaa vingine vimeletwa, kina Onana, kina Kramo, yani kuonyesha kwamba ni wachezaji wa profile kubwa, wa hadhi kubwa, wameungana katika Simba hii ambayo ni ya saba kwa ubora barani Afrika na ikiwania kwenda kushiriki taji la African Super Cup, taji jipya kabisa, na michuano mingine ambayo nimeshaisema. Sasa Duchu, Simba hii ambayo ina changamoto nyingi, anaingia wakati anatoka katika timu ya Mtibwa ambayo kwanza, licha kwamba ushindani wake si kama ndani ya Simba, lakini hakuweza kucheza mechi zote. Tunaposema amecheza mechi 15, lakini kwa sababu alifika tangu mwanzoni mwa msimu, ilitarajiwa acheze mechi 30. Bila shaka pengine utimamu wa kiafya au ushindani wa namba au sababu nyingine zozote ambazo yeye Duchu, klabu ya Mtibwa wanajua zaidi, alijikuta akicheza mechi hizo nilizozitaja 15, ambazo hata kama angecheza zote pia 15, amecheza zote ndio, kama angecheza dakika zote angecheza dakika 1350 kwa sababu ni 90 mara 15, lakini yeye amecheza dakika 1267. Kwa hiyo hakucheza 100%, japo mechi zenyewe ni idadi nusu kulinganisha na idadi 100% ambayo ni mechi 30. Lakini sio hilo tu, hizo hizo mechi 15 ametoa assist moja na kufunga bao moja tu. Ni kiwango kizuri kwa timu nyingine, lakini kwa Simba hiyo inatilia mashaka. Lakini la pili, ukuta wa Mtibwa Sugar alikotoka ndo ambao umekuwa ndo timu ya pili kwa kuruhusu mabao mengi katika ligi kuu iliyomalizika. Timu namba moja kwa kuruhusu mabao mengi katika ligi kuu iliyomalizika ilikuwa ni Polisi Tanzania, iliruhusu mabao 54. Lakini Mtibwa Sugar wao walikuwa wa pili. Kwa sababu gani? Waliruhusu mabao 45. Mabao 45 walioruhusu Mtibwa Sugar, wachezaji wake ni pamoja na yeye Duchu. Yes, ni miongoni mwa mabeki, ingawa as a teamwork, kama timu kwa ujumla, huwezi kumhukumu Duchu peke yake kwa sababu ya timu nzima kufanya kiwango hicho. Lakini changamoto tu ni kwamba sasa anatakiwa aingie katika timu ya Simba, anarejea katika timu yake ya Simba, awe na mawazo ya kisaikolojia, awaze kushinda shinda. Manake ametoka katika timu ambayo inaruhusu ruhusu mabao, imezoea, yani kwa mujibu wa kile kilichotokea katika ligi kuu iliyomalizika, kwa sababu kuwa ya pili kwa kuruhusu mabao mengi sio kitu kizuri kwa mchezaji anayekwenda Simba. Kwa hiyo kocha Robertinho na benchi la ufundi kwa ujumla, kwa Duchu, mbali na kutambua uwezo wake mkubwa sana uwanjani, hilo halina shaka kabisa, ni miongoni mwa vijana wenye vipaji vikubwa katika nafasi ya pembeni, lakini lazima mweke sawa kisaikolojia, wamjenge na mwenyewe awe tayari katika hilo, kujua kwamba anatua katika timu ambayo yenyewe haijazoea kufungwa fungwa, imezoea kushinda shinda, na malengo yake ni kutwaa mataji katika msimu wa 23-24. La pili, anakwenda katika Simba ambayo mwamba Shomari Kapombe yupo pale, almaarufu kama Baba Esther. Sio kwa kumtisha, ila kwa kumkumbusha kwamba anaenda Simba lazima a raise standard, viwango vyake viwe vya juu mno, vinginevyo atajikuta tu yeye ni memba wa kudumu wa kucheza, wa kuwa bench bila kupata namba kwa kocha Robertinho. Kwa sababu gani? Namba mbili hiyo, kwa mfano, yupo pale kijana mwenzake anaitwa Israel Patrick Mwenda. Kakubana na msala kwenye nafasi hii. Haikuwa rahisi kwake kuingia katika kikosi cha kwanza cha Simba kwa sababu mwamba Shomari Kapombe amekuwa katika kiwango bora msimu mzima. Matokeo yake Israel Patrick Mwenda katika mechi 30 za ligi kuu amecheza mechi 8 tu. 22 hakuhusika, ama kwa injuries, yani matatizo binafsi sasa ya kiafya, lakini mara nyingi ilikuwa ni kutokana na kumshawishi kocha, kushawishi benchi la ufundi Wampumzishe mwamba huyu Kapombe, halafu aingie wao. Haikuwa kazi ndogo, aingie yeye, haikuwa kazi ndogo. Matokeo yake katika hizo hizo mechi 8 amecheza dakika 636 tu. Ukipiga mahesabu mechi 30 za ligi kuu, maana yake mchezaji acheze kwa 100% kiwango cha ufanisi, atatakiwa acheze dakika 2700 katika mechi 30. Yeye mechi 8 dakika 1267. Maana yake ukipiga hesabu hapo, kiwango chake cha ufanisi cha kuvuja jasho katika kucheza ni kwamba ni takriban 24% tu. Bwana Sisco na watazamaji wako, simple. Unachukua tunasema hizi ni simple arithmetics. Unachukua 1267 chini, not 1267, sorry, dakika 636, samahani. Mechi 8 alizocheza amecheza dakika 636. Sasa ukichukua dakika 636 chini unaweka dakika 2700 ambazo alipaswa kucheza kama kila kitu kingekwenda vile vile kwa 100%. Ukizidisha mara 100 utapata hiyo asilimia around 24%, kwa sababu ni 23% point something, around 24%. Lakini Kapombe ambaye ndo mwenye nafasi yake katika msimu uliomalizika amecheza mechi 24 kati ya mechi 30. Na katika mechi 24 tulitarajia acheze dakika 2160. Ndio, kwa sababu unachukua 24 mara 90. Huyu mwamba Kapombe katika hizo dakika 2160 za mechi 24, yeye amecheza dakika 2137. Ukichukua dakika 2137 ukaweka chini dakika 2160 za mechi 24, utajikuta hapo kiwango cha kuvuja jasho cha Kapombe katika mechi hizo 24 ni takriban 99%. Umeona balaa hili? Simtishi Duchu, nasema haya ili kusudi ajipange. Simba hii ina watu wanapiga kazi haswa na lazima aongeze standardi zake ili aweze kuingia kikosini, vinginevyo bado atajikuta tu yupo Simba lakini anaishia benchi. Sio hilo tu, dakika hizo 2137 alizocheza Kapombe, ukichukua ukapima kwa dakika 2700 za mechi zote 30, maana yake kiwango cha kuvuja jasho cha Kapombe ndani ya Simba katika ligi kuu ni 79%, kwa sababu utachukua 2137 chini unaweka 2700 zidisha mara 100, sisi kuna watazamaji wako, utajikuta hiyo 79%. Haitoshi, katika dakika hizo Kapombe mara zote kwenye mechi anaonekana akiwa fiti kwelikweli, ana charge kwa kupanda, kushuka, kupiga crosses, kila kitu yuko vizuri. Na ndio maana kufikia mwishoni mwa ligi yeye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji bora wa kikosi cha wachezaji 11 wa ligi kuu Tanzania bara. Alikuwa amefunga mabao mawili kwa michezo alizocheza ambazo ni 24 dakika nilizozitaja. Sipendi kurudia sana, nitakumalizia bando lako ndugu mtazamaji. Lakini pia akatoa pasi saidizi 8. Kwa hiyo unaona mchango wake wa moja kwa moja, ingawa yeye ni beki, ni mabao 10 ameshiriki kati ya mabao 75 aliyofunga Simba. Sababu ya mabao hayo mawili aliyofunga na pasi saidizi za mabao 8. Na hizo pasi saidizi za mabao 8 zimemfanya Kapombe kuwa ndiye beki aliyetoa pasi nyingi saidizi za mabao katika ligi kuu msimu uliomalizika hivi karibuni. Umeshaona hapo? Na ukitaka kujua Bwana Sisco na watazamaji wako, pasi saidizi za 8 ni nyingi kiasi gani? Msimu kabla msimu uliomalizika, aliongoza kwa assist katika ligi kuu Tanzania bara mechi zote 240 alikuwa ni Pape Ousmane Sakho. Alitoa pasi saidizi za mabao 6, ndo alikuwa kinara wa kutoa assist, yani pasi saidizi za mabao. Sasa msimu huu Kapombe beki ametoa pasi saidizi za mabao 8, ingawa sio mchezaji aliongoza kwa kutoa pasi saidizi za mabao, kwa sababu pasi saidizi za mabao msimu huu uliomalizika alipiga nyingi ni Chama, alipiga pasi saidizi za mabao 14, lakini kuna Ntibazonkiza amepiga pasi saidizi za mabao 12, kuna Ayubu Lyanga wa Azam amepiga pasi saidizi za mabao 7. Kwa hiyo hizi alizopiga yeye 8 pengine zingekuwa msimu uliopita kabla msimu huu uliomalizika, maana yake angekuwa yeye ndo mtoa pasi saidizi za mabao nyingi zaidi. Huyu ndo Kapombe. Hebu tuende kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ambako Simba kuanzia hatua ya makundi tukianza kuhesabu, tukiachana na hatua za awali zilizocheza na Nyasa Big Bullets au Diagosto ya Angola. Hatua ya makundi Simba wakiwa na Vipers, wakiwa na Raja Casablanca, wakiwa na Horoya walifuzu hatua ya robo finali. Kwa hiyo walicheza mechi 6, alafu wakacheza mechi 2 za robo finali, jumla ikawa mechi 8. Katika mechi 8, sisi kwa watazamaji wako, matarajio mchezaji akivuja jasho uwanjani kwa 100% anatakiwa acheze dakika 720, kwa sababu utachukua 8 zidisha mara 90 ambayo ni dakika 90 za kila mechi. Huyu mwamba Kapombe dakika 720, yeye kacheza dakika 719. Kamisi dakika moja tu katika mechi zote 8 za Simba. Upo. Sasa hapo utaona ukipiga hesabu Kiwango cha kuvuja jasho katika mechi kuchukuwepo uwanjani, maana yake unachukua 719 chini ya 720 mara 100 utapata zaidi ya 99% huyu mwamba kacheza. Israel Patrick Mwenda kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa kacheza mechi moja, kaingia dakika moja tu na akapiga pasi moja dogo huyu Israel Patrick Mwenda. Sasa yeye Duchu ndo anakuja kwenye nafasi hii. Natoa takwimu zote hizi kumsisitiza Duchu na management yake kwamba amepata fursa hii Simba, lakini ajipange, sio rahisi hivyo, sababu alowakuta ni mashine haswa, hususan huyu mwenye namba yake huyu Baba Esther Shomari Kapombe. Sio hilo tu, katika ligi ya mabingwa hiyo huyu Baba Esther, nazungumzia Shomari Kapombe, amepiga pasi 219. Katika pasi 219 alizopiga, pasi 135 kawapigia wenzake katika eneo la wapinzani, kuonyesha kwamba anapiga pasi mbele. Lakini sio hilo tu, amepiga crosses 4. Kapombe huyu amefanya dribbling, kukokota mpira mara 8 kwa mafanikio. Lakini sio hilo tu, ametoa assist moja Kapombe huyu. Lakini pia kuna kipimo kile tunaita tackling, kuingia uvunguni kuchukua mpira bila kusababisha madhara kwenye lango lenu. Kapombe kafanya kwa mafanikio mara 5 upo. Lakini sio hilo tu, mbali na tackling kuna kitu tunaita interception. Interception huyu mwamba, hapana, tackling amefanya 7, sorry bwana Sisco na watazamaji wako. Tackling kafanya 7. Hii interception, kunyang'anya mipira, amefanya kwa mafanikio mara 5. Lakini clearances, kuubutua mpira kutoka katika eneo hatarishi ya lango lenu, amefanya mara 12 kwa ufanisi. Kuna kitu tunaita blocking, kuzuia mpira usiende wavuni, umepigwa na wapinzani, umelenga lango, amezuia mara 4 na kuwa ndo mchezaji wa pili wa Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika zile mechi 8 kwa kufanya blocking nyingi. Namba 1 alikuwa Enoch Inonga Baka, akafanya blocking 6. Kapombe kafanya 4 kwa mafanikio. Huyu mwamba huyu. Kwa mfano, kumbushia tu katika mechi waliocheza dhidi ya Wydad Casablanca, ile ya pili iliyochezwa uwanja wa Mohamed wa 6. Mohamed wa 5, sorry Sisco na watazamaji wako, uwanja wa Mohamed wa 5, ile ya pili ya marudiano baada ya Simba kushinda 1-0 kwa Mkapa dhidi ya Wydad, mechi ya marudiano Mohamed wa 5 walifungwa 1-0, lakini siku hiyo miongoni mwa wachezaji waliong'ara sana ndani ya Simba ni pamoja na Kapombe. Aligusa mpira mara 47 bwana Sisco, akatoa pasi 22. Katika pasi 22, 11 zilifika kwa wenzake. Na katika hizo 11 alizopiga, 10 zilikuwa za mwendo wa mbele mbele mbele, ambao ni falsafa ya kocha Robertinho, direct football. Pasi moja tu aliipiga kwenda nyuma, alimpigia Mzamiru Yassin. Na siku hii nakumbuka talo wapasia bwana Sisco, katika hizo pasi 11 alimpigia kuna mtu winga wake wa upande wa kulia ule mwenzake hapa namaanisha Kibu Dennis, alimpa pasi 3. Lakini alimpa Clatous Chota Chama pasi 2, alimpa Mzamiru Yassin pasi 2, alimpa Saido pasi 1, lakini pia alimpa Mohamed Hussein Tshabalala beki wa kushoto, beki 3, alimpa pasi 1, alimpa Jabaleke pasi 1, lakini pia alimpa Kanuti pasi 1. Pasi 11 alizitoa kwa usahihi kwenda mbele 10, moja ndio irudi nyuma. Kapombe huyu. Sasa nimemuelezea hivi Kapombe ni kwamba huyu Kameta, David Kameta Duchu anakuja Simba, yes, lazima kushangilia sana kwa sababu hatimaye amerejea katika klabu yake ambayo ni klabu namba 7 kwa bora barani Afrika kama nimetoka kueleza, lakini ajipange, vinginevyo huyu mwamba Baba Esther huyu anaweza akajikuta yeye tena anakuwa abiria tu kukaa bench bench muda wote. Lazima a raise standard, aongeze viwango vyake. Of course katika mechi alizocheza Mtibwa hizo dakika nilizosema na mechi 15 alizocheza zipo ambazo alionyesha kiwango bora sana. Sasa ahamishie hicho kiwango bila kushuka, ikibidi aongeze ubora zaidi, kwa sababu vinginevyo yatamkuta kama yaliyomkuta kijana mwenzake Israel Patrick Mwenda ambaye kwenye ligi ya mabingwa kama nilivyokuambia amecheza mechi moja tu. Nadhani nimeeleza vya kutosha bwana Sisco, lakini nasisitiza haya maelezo tuliyosema sio kwa ajili ya kumtisha bwana mdogo David Kameta Duchu, isipokuwa kumpa picha halisi kwamba amerejea katika Simba yake, amesafiri na timu kwenda Uturuki kwenda kujifua kama wenzake, lakini ajue ushindani wa namba ni mkubwa zaidi kwenye Simba hii. Kama alitoka misimu miwili iliyopita, basi amekuja sasa ndo anakuta ushindani zaidi, lazima akaze sana, na uwezekano wa mwalimu kufanya rotation kama wakicheza vizuri, akikaza sana ndo vizuri ampe wakati mgumu mwalimu Robertinho na benchi lake kufikiria nani wamwanzishe, kwa sababu makocha wanapenda katika nafasi moja kuwa na wachezaji wazuri wenye kiwango bora katika kila wakati zaidi ya mmoja, ili wafanye maamuzi kwa usahihi. Akifanya hivyo watapata nafasi ya kumpumzisha siku moja moja kaka yao Kapombe ambaye Ana miaka 31. Kwa hiyo kwa wote Simba wamefikiria wakaona akiendelea na moto ule ule katika misimu yote iliyopita kwa miaka 31, kuna nyakati pengine watakosa huduma yake kwa usahihi. Kwa hiyo lazima wawepo vijana wamzunguke, akiwemo Israel Patrick Mwenda, akiwepo naye David Kameta Duchu. Ni juu yao sasa Duchu, nasisitiza aonyeshe kiwango bora ili mwalimu wala asijisikie ugumu siku nyingine wacheze wao vijana, yeye na mwenzake Mwenda, lakini ili Kapombe naye apate kupumzika, manake anauwasha moto kweli kweli. Bwana Sisco, nadhani anatosha. Shukran jazilan.
Hakika umeenjoy kweli kweli kutoka kwake Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tumepata mambo mazuri kutoka kwake. Kikubwa kama alivyosema tu Ramadhani Mbwaduke, mimi sina cha kuongezea zaidi, ni kusisitiza kwamba amekuja kukutana na Shomari Kapombe, Show Me The Way, pamoja na Patrick Mwenda. Kikubwa ni mikazo zaidi ili aweze kupata namba katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hayo ni maneno ya Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Brad James. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwaheri.